La Mvita na wasimamizi wa chuo cha kiufundi cha Kenya Coast kuhusu umiliki wa uwanja wa Bomani huko Mombasa. Maafisa wa usalama walioongoza wakazi katika kutaka waingie kwenye uwanja huo wa kijamii wanaodai kumiliki, hali ambayo iliathiri masomo kwa saa kadhaa katika taasisi hiyo. Malango mawili ya taasisi hiyo pia yaliharibiwa.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa leo asubuhi katika chuo cha kiufundi cha Kenya Coast katika eneo Mvita. Wakazi waliojawa na ghadhabu wakiongozwa na mwakilishi wa wodi ya Tononoka Ali Sharif wakiandamana na maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Mombasa walitaka kuingia katika uwanja wa Bomani na takwa lao likazua ubishi. Mzozo huo ukisababisha wakazi kuingia kwa nguvu katika uwanja huo wa shule. Malango mawili ya taasisi hiyo pia hayakusazwa. Maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Tononoka kilichoko karibu wakiingilia kati ili kutuliza hali, huku wakiwakamata baadhi ya wakazi waliokuwa wakizua fujo. Kiini cha mzozo huo kikiwa uwanja wa Bomani ambao pande zote mbili zinadaiwa kuumiliki.
We are saying it is in the school compound and it is a field that is being used by everyone around, including the community around.
Uwanja si wa MTTI, uwanja ni wa kaunti. Kaunti ikatupatia barua kwamba hatufai kulipa wala hatufai kuingia mazoezi sijui kwa siku 3 ama siku ngapi.
Kulingana na wasimamizi wa shule hiyo, hatua ya kupiga marufuku mikutano yote katika uwanja huo haikuwaridhisha kamwe.
Tulikwenda kwa wakubwa fulani kuwaelezea, tukapewa barua. Walitaka barua ya health, tukaenda nayo tukawapelekea. Wakataka barua ya FKF kwamba mpira umekubaliwa ama kukubaliwa, tukatoka na barua tukaenda nayo tukawapelekea. Cha ajabu ni kwamba sisi ambao tunaambiwa tupeleke mabarua, ambao tunaambiwa tupeleke hili la hili, tumezuiliwa. Lakini kwa skuli yao ambao ni MTTI wamewawacha watreni. Hiyo si ni unyonge?
Wakazi hao hata hivyo walikanusha madai hayo, wakisema wasimamizi wa shule hiyo walighadhabikwa kwa sababu walinyimwa idhini ya kujenga madarasa zaidi katika uwanja huo unaozozaniwa.
Sasa sisi skuli tufanye nini? Wakati skuli washajenga, sisi kwa tunaomba tu tupate ule uwanja tutrenie.
Watoto wengi hususan age yetu sisi tulikuwa hatujihusishi na mambo ya drugs, simple because tulikuwa kuna viwanja vingi sana.
Taasisi hiyo imesema haijafanya mashauriano yoyote rasmi na wakazi hao.
We don't have any information that was given to us earlier concerning that matter, so we don't know the motive.
Leo kama ingekuwa si nguvu ya sheria, wana haki maskari kutushika na kutuarrest. Sisi malengo yetu na madhumuni yetu, uwanja uregee kwa community.
Juni Karisa nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.